Yes, hali gani wewe mtazamaji wa Ligi Kuu TV na wewe mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa ni Kigamboni ambako tunakwenda kuzungumza na mashabiki mbalimbali kuelekea mchezo wa kwanza wa dabi ya msimu huu 2022 2023. Ni Dar es Salaam Derby, Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin William Mkapa. Watu 10 hii leo kujiondokea na tiketi za bure kabisa kwenda kutazama mchezo huu. Ni kivipi? Kujibu swali jepesi na rahisi ambalo sisi tutakwenda kuuliza. Unataka kujua ni nani ambaye ataibuka kidedea kuchukua tiketi hizi? Basi ungana nami moja kwa moja. Langu jina ni Yahya Bshehe, nyuma kamera ni Salma Saif. Nipo na mmoja miongoni mwa mashabiki ambao wanakwenda kuzungumza kuelekea mchezo huu. Bana, jina lako nani?
Naitwa Muhammad Ali Abdalla
Mohamed Ali Abdallah. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
wa Young Africans.
Young Africans. Bana, kuna swali jepesi kabisa hapa ambalo ukilijibu waweza kujishindia tiketi ya kwenda kutazama mchezo wa dabi ya kwanza ya msimu huu, dabi ya Dar es Salaam, Azam dhidi ya Young Africans. Uko tayari?
Niko tayari.
Nitajie mchezaji ambaye anaongoza kwa mabao kwa msimu huu katika kikosi cha Young African hadi hivi sasa.
Fiston Mayele.
Ana magoli mangapi?
Mawili.
Bana, kama ambavyo tulivyosema, huyu ni mshindi wetu wa kwanza. Amemtaja mchezaji ambaye anaongoza kwa mabao katika kikosi cha Young African, naye ni Fiston Kalala Mayele. Hongera sana.
Asante.
Bani.
Justus Kinimo. Justus Kinimo.
Justus Kinimi, unafuatilia Ligi Kuu Soka Tanzania, NBC Premier League?
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Young African. Upo tayari nikuulize swali?
Sawa, uliza.
Sawa. Ni timu ipi ambayo inaongoza msimamo wa NBC Premier League hadi hivi sasa?
Simba Sports Club
Wakiwa na alama ngapi?
wakiwa na alama 6.
Wakiwa na alama 6. Haya bwana, huyu pia ni mshindi wa pili wa challenge hii ya Mr. Ligi Kuu ambayo mshindi ama washindi wanajishindia tiketi ya kwenda kutazama mchezo wa dabi ya kwanza ya msimu huu 2022 2023 ambako tuna tiketi 10 hapa tunakwenda kuzigawa. Basi shukrani sana na asanteni sana kwa kuwa nami na kujibu maswali yangu. Yes, bado tunaendelea na challenge yetu hii na hapa tupo kwenye kituo cha bodaboda katika eneo hili la Kigamboni ambako tunakwenda pia kuzungumza na watu ama madereva bodaboda eneo hili ambalo ni mashabiki mbalimbali wa timu zinazoshiriki ligi ya NBC Premier League. Bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa William Jackson.
William Jackson, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Azam.
Mshabiki wa Azam FC. Mchezaji anaongoza kwa mabao katika kikosi cha Azam katika msimu huu ni nani?
Chips basi.
Tepsi Evans. Bana, amepatia, ni Tepsi Evans ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli ndani ya msimu huu wa NBC katika kikosi cha Azam FC. Hongera sana.
Ah, asante.
Mambo vipi?
Poa niambie.
Safi, jina lako nani?
Mimi naitwa Medie Efraimu aka Ajigele, jina maarufu hapo.
Azigeri.
Ajigele.
Ajigeri.
Yeah.
Bana, mara mwisho kabisa Yanga kupoteza katika ligi kuu soka Tanzania bara walifungwa na Azam. Unalijua hilo?
Walifungwa na Azam. Sikumbuki.
Hukumbuki. Basi sawa, kama hukumbuki. Basi mchezo wa mwisho kabisa kuzikutanisha Azam na Yanga, matokeo yalikuwaje?
Mechi ya mwisho. Yanga alishinda 2-1.
Alishinda kwa bao ngapi? Bana, ameshinda akisema Yanga walishinda kwa ushindi wa mabao 2-1. Na ni kweli, ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Poa vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Shumbusho.
Eric, ni mchezaji gani ambaye anaongoza kwa mabao katika msimu huu 2022 2023 katika msimu huu ligi hii ya NBC Premier League?
Lusajo.
Elanti Lusajo amepatia na hongera kwake.
Challenge yetu ilisogea mpaka Kigamboni Darajani, na hawa ni baadhi ya washiriki ambao wamejishindia tiketi za kuhudhuria mchezo wa Dar es Salaam Derby. Mwisho kabisa tukakutana na Mzee Abdallah Madafu.
Mimi mchezo wa Yanga na Azam ninauangalia kwamba utakuwa mchezo mgumu, utakuwa mchezo wa ushindani, kwa sababu ligi yetu sasa hivi imepanda viwango, imekuwa bora. Kwa hiyo mpira utakaochezwa kesho naamini utakuwa wa ushindani na ni bora zaidi.